Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Machi 4 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Njozi. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amesema suala la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji Mo limeacha maswali mengi kwa wananchi ambayo yanahitaji majibu, hivyo jeshi la polisi liwaeleze Watanzania kwani si wajinga sana. Ameyasema hayo leo mara baada ya kuwaapisha mawaziri wapya wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga na wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi.
Lakini kuna mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida ambayo jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana. Wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu. Alipotekwa huyu Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu, aina fulani ya wazungu. Lakini lilipokuja kumalizika lile swali, linaweka maswali mengi zaidi. Kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza, aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka. Aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari. Lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa. Maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa. Na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya. Kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu.
Mo alitekwa Oktoba 11, 2018 saa 11 alfajiri eneo la hoteli ya Colosseum iliyopo barabara ya Haile Selassie Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambako alikwenda kufanya mazoezi na akapatikana Oktoba 20 eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Ruge Mutahaba amezikwa leo mkoani Kagera na mazishi yake kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na wilaya. Viongozi waliopata kuhudhuria mazishi hayo ni pamoja na Dr. Hamis Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, Doto Biteko, waziri wa nishati na madini, January Makamba, waziri wa muungano na mazingira, Angela Kairuki, waziri wa uwekezaji, na Juma Aweso ambaye ni naibu waziri wa maji. Pia wabunge wanaotajwa kwenye ratiba hiyo ni Nape Nnauye, mbunge wa Mtama CCM, Ridhiwani Kikwete, mbunge wa Chalinze CCM, Aiheshi Hilary na wabunge wote wa mkoa wa Kagera na wakuu wa wilaya. Na katika michezo na burudani, wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika Simba wamewasili leo asubuhi saa 5:30 wakitokea Mwanza ambapo walienda kucheza mechi ya ligi kuu bara. Mara baada ya kuwasili, wachezaji na benchi la ufundi watakuwa na mapumziko siku ya leo kabla ya kukutana kesho. Kesho Jumanne, kikosi hicho kitaanza safari saa 10:40 jioni kuelekea Algeria na shirika la ndege la Emirates ambapo watapitia kwanza Dubai. Msafara huo wa Simba utakuwa na wachezaji 20, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki ambapo jumla watakuwa 40. Simba watacheza mechi ya marudiano na JS Saoura siku ya Jumamosi saa 2 kamili usiku saa za Algeria, ikiwa ni sawa na saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hapo ndiyo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante.